Usingizi ni kitu ambacho kinatambulika kisheria. Kwa muda huu tuliokuwa nao ni usiku sasa, watu wanajiandaa kwenda kulala. Allah tabaraka wa taala kitu usingizi amekizungumza katika Qur'ani, akaonyesha kwamba usiku ni muda wa kupumzika. Kwa hiyo ikitokea mtu akawa muda wa kupumzika anafanya kazi, basi huyu hajayasoma masaa ipasavyo. Waja'alna naumakum subata, waja'alna al-laila libasa, waja'alna an-nahara ma'asha. Allah tabaraka wa taala alikuwa anaonyesha kwamba usiku ni sehemu ya kutulia, sehemu ya fikra, sehemu ya kupumzika, sehemu ya kutuliza mawazo. Mchana ni sehemu ya kutafuta maisha, usiku ni vazi. Usingizi ni nini katika ndugu yangu katika imani? Wanachuoni wamefasiri kwa tafsiri tofauti tofauti. Mmoja alisema huwa stilau nuasi fi dimaghi, ni kitendo cha ubongo kutawaliwa na kitu kinachoitwa usingizi. Mwingine akasema ni upepo laini ambao unaingia katika mboni za macho, macho yanalegea, mtu anaelemewa na ule upepo mpaka inafika hatua analala. Hizi zote ni jitihada za wanachuoni kujaribu kueleza kitu kinachoitwa nini usingizi. Usingizi ndugu yangu katika imani, kuna usingizi ambao ni ibada na kuna usingizi ambao si ibada. Tukianza usingizi ambao ni ibada, usingizi tunaokuta unagawika sehemu tatu. Wanasema naumun tufidu al hailula, usingizi ambao unafidisha hailula. Usingizi huu unawezekana ukawa ni ibada, lakini mtu akawa anapata na matatizo katika usingizi wake. Naumun tufidu al hailula, usingizi huu tahulu bainaka wa baina rizqika, unatenganisha kati yako na kati ya riziki yako, kwamba mtu akilala hawezi akapata dhambi, lakini madhara ambayo anayapata riziki inakuwa mbali. Wa huwa naumun baada salati subhi, kulala baada ya salatu subhi. Watu wameshasali, ukachukua mkeka wako, ukachukua godoro lako, ukapanda kitandani ukawa unalala. Pale haitakiwi kulala kwa sababu riziki muda ule inapungua, inakaa mbali. Naumun tufidul hailula, usingizi ambao tahulu bainaka wa baina rizqika, unatenganisha kati yako na kati ya riziki yako. Ndugu yangu katika imani, muda kama huu haipendezi kulala. Kaa, fanya uradi, kaa msabihi Allah, kaa fanya kitu chochote kile ambacho kitakushughulisha mpaka linachomoza jua, kisha ndo utalala. Lakini kuna usingizi namba mbili ambao unaitwa naumun tufidu lailula, usingizi ambao unasababisha illa, magonjwa. Falaunama shakhsun, ipo kauli ambayo inasema mtu laiti kama atalala 40 ntibaa, siku 40 kwa kufuatana hivi, yakunu majnunan, huyo mtu atakuwa mwendawazimu. Unajua ni usingizi gani? Usingizi baada salatu al-asri, kulala baada ya sala al-asri. Huu usingizi mtu akilala, hatusemi kwamba anapata madhambi, na inawezekana akawa analala kwamba ni ibada pia vile vile, lakini madhara yake akilala kwa siku 40 kwa kufuatana anakuwa mwendawazimu. Ukitaka uthibitisho hilo, lala ili uwe mwendawazimu. Ndugu yangu katika imani, kuna usingizi ambao ni sunnatu muakkada, ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatha alaina, alituhimiza akasema, usingizi baada salatu dhuhuri, usingizi baada ya salatu dhuhuri unaitwa ni naumun tufidu alqailula, usingizi huu unafidisha kailula. Wa hiya sunnatu muakkada, na usingizi huu ni sunna ambayo imetiliwa nguvu, imetiliwa mkazo, kulala baada salatu dhuhuri. Ndugu yangu katika imani, kama utakuwa unapenda kulala kwa mchana, basi lala muda wa dhuhuri. Lakini kuna kitu nataka nifundishe. Sheria imeweka baadhi ya nyakati haifai kutembeleana, kwa sababu ni nyakati ambazo watu wanapumzika, na nyakati zenyewe utakuta ndo nyakati hizo muhimu. Baada ya salati dhuhuri haitakiwi mtu mtembelee, kwa sababu pale kuna usingizi ambao unafidisha Qailula ni sunnatu muakkada. Baada salatu al-isha haitakiwi mtu umtembelee, na pale kuna usingizi mzuri sana kama mtu atalala, ili baadaye akiamka usiku aje kujiandaa na tahajjudi, qiyamul laili, swala za usiku na vitu vingine vingi ambavyo vya kiibadati. Watu wenye akili, watu ambao wana muono, usiku hawalali, wanakesha, yastaghfiruna Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaka istighfari Allah tabaraka wa ta'ala. Tatajafa junubuhum anil madaji, zinaepukana mbavu zao na malalo yao na sehemu zao za kulala. Kuna usingizi ambao unaitwa tufidu laana, yani usingizi huo ukilala unalaaniwa na malaika. Usingizi huu unapatikana kwa wanandoa wawili. Laiti kama mwanaume atamwita mke wake kwenye godoro aje kufanya naye tendo la ndoa, jimai, mwanamke akakataa, basi mwanamke yule anafanya kazi ya kulaaniwa usiku mzima mpaka inapambazuka asubuhi. Laanataha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanafanya kazi ya kumlaani mpaka inafika asubuhi. Faida ya usingizi kwa mwanachuoni. Mwanachuoni akilala usingizi wake ni ibada. Ipo kauli ambayo inasema naumul alimi khairun min ibadati ljahil, usingizi wa mwanachuoni ni bora kuliko ibada ya mtu mjinga, mtu ambaye hajui, hana taaluma. Na ukitaka uthibitishe hilo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume amepokea amru bil hijra, amri ya kuhama, kwa sababu makafiri walikuwa wanataka wamuue. Basi alichokifanya siku ile ile anaama, akajua hapa leo kuna jambo, akamwambia Ali, kwa kuwa ni mwanachuoni, alale katika godoro lake. Na kweli baada ya muda kidogo makufaru wamekuja wameizunguka ile nyumba ya Mtume na mapanga, bakora, majengo na hivi, wanataka wampige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanakuja kugonga mlango, wanamkuta Sayyidina Ali karramallahu wajha. Haya aliyafanya Mtume, alijua kwamba na usingizi wa huyu ninaomweka hapa ni ibada. Wa ila huna aqul wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.